Nimetoka kwa kakangu Kasimu, ametimiza miaka 10 ya ndoa yake. Kiukweli nimejifunza vitu vingi sana leo. Sio kwamba nilikuwa sivijui, lakini nimezidi kuendelea kujifunza. Nataka niwashauri wenzangu wanawake, hakikisha kwenye maisha yako ukitaka kuolewa, tafuta mwanaume anayekupenda kiukweli kutoka moyoni. Usichague mwanaume kwa sababu ana pesa, usichague mwanaume kwa sababu ndugu zako wamekulazimisha kuolewa, usichague mwanaume kwa sababu ya kitu kingine chochote tofauti na upendo. Hakikisha huyo mwanaume anakupenda, kwa sababu pesa zinaisha, vitu vyote vitaisha, lakini upendo wa kweli hauishi. Let's say leo umeolewa na mwanaume ana hela au kwa sababu ya vitu fulani, ina maana ukivunjika mguu huyo mtu hatakuwepo. Hakikisha una mwanaume ambaye hata ukiwa huna miguu, hata ukitoka macho ataendelea kukupenda. Yaani mwanaume ambaye anakupenda kweli, hakikisha hilo. Leo nimelishuhudia hilo kwa kakaangu Kasimu. Jamani, mwanaume anayekupenda ukweli ndo mwanaume wa kuishi naye na ndo mwanaume ambaye anatakiwa kuoe. Kuna wanaume wengine mnaanza chini, mnatafuta wote, akishapata pesa shughuli imeisha, anatafuta mwanamke mwingine ambaye anaona yeye labda ndo anamfaa, lakini wewe shughuli yako inakuwa imeisha. Jamani, tujifunze kutafuta wanaume wanaotupenda. Kasimu ametoka mbali na mke wake, kutoka sifuri mpaka kuwa hapo juu. Leo hii wanatimiza miaka 10, hajawahi kumwacha mke wake. Wamehaso wote, wametafuta wote, amepata pesa anazitumia na mke wake, hajabadilika. Yani yuko naye bega kwa bega, yani mpaka unasikia raha, yani mpaka unasikia raha mtu anavyompenda mke wake. Yani leo imagine amekuja na pete nyingine za ndoa, anamwambia mke wangu, nilikuvalisha pete za Kariakoo, kipindi hicho sina pesa, nimepata pesa, mke wangu unavaa goldi. Yani unavaa goldi, toa hizo takataka. Wewe mke wangu nimepata pesa, nimekununulia gari, na sio usafiri, gari. Alo, yani anamuappreciate mke wake mpaka wewe mwenyewe unasikia, yani unatamani, yani unatamani. Jamani ndugu zangu, nawaambia tena, olewa na mwanaume anayekupenda hata kama hana hela, anayekupenda ambaye una uhakika kabisa siku akitoboa hawezi kukuacha, atakuwa na wewe. Una uhakika kabisa hata ukipata ajali ukavunjika viungo vyote, sorry, viungo vyote kwenye mwili wako, hatakuacha. Yani mwanaume ambaye atakuwa na wewe mpaka mwisho. Kuwa na mwanaume ambaye anakupenda kutoka moyoni, ndio mengine yote yatawezekana. Ni hilo tu nataka nishare na nyie leo.